Kishki TV.
Ni mchana wa Mei 31, msafara wa ziara kidawa ya mhadhiri wa kimataifa kutoka nchini Tanzania Sheikh Nuruddin Kishki ulitia nanga katika mji uliozungukwa na maji pande zote, mji ambao unapatikana kwenye mwambao wa bahari ya Hindi. Huu ni mji wa pili kwa ukubwa nchini Kenya uliojaliwa bandari muhimu zaidi Afrika Mashariki.
Na hapa ndiyo Mombasa, nikiwa katika maeneo haya ya Doksi katika mitaa ya Mapembeni, moja kati ya sehemu mashuhuri na maarufu sana katika mji huu wa Mombasa hapa katika nchi ya Kenya.
Anayekuja pasi na hodi huondoka bila ya kuaga, chambilecho Swahili. Muda mfupi baada ya kuwasili tu katika mji huu, msafara huu wa kidawa ukaendelea na safari ya kuacha mji wa raha Mombasa na kuelekea katika kaunti ya Kilifi, na hicho ndio kilikuwa kituo cha mwanzo cha kulala tulipopata usiku wa kwanza wa nchi ya Kenya siku hiyo. Safari ya kuelekea visiwani ilimalizwa kwa mwendo wa magari yetu katika eneo la Makoe ndani ya Lamu, kwani hapo ndipo magari yetu yalipokoma kutokana na mazingira yaliyopo.
Alhamdulillah, tumefika salama majira haya, na unavyoshuhudia hapa, hizi ni gari, na hapa ndio mwisho wa magari yote yanaishia hapa, kisha mnahamisha vilivyokuwa kwenye gari, mnavibeba, tunakwenda kuvuka maji, kwa maana sasa tunapoelekea huko ni visiwani zaidi.
Safari iliendelea ambapo mara hii tulikuwa juu ya uso wa bahari. Kama tujuavyo, hakuna ziada mbovu, na hamadi ni ile iliyo kibindoni na silaha ni iliyo mkononi. Basi kila mmoja wetu alichukua tahadhari kwa kuvaa boya za kujiokoa endapo likitokea lolote lisilotakiwa kutokea katika chombo ambacho nahodha wake alikuwa mahiri sana katika kuyakata mawimbi ya bahari, lakini bado tuliweza kuchukua tahadhari. Nyakati ngumu za usafiri wa njia hii ni pale tulipofika katikati ya bahari, ambapo tulikuwa hatuoni chochote kutoka nchi kavu zaidi ya mbingu zilizokuwa zimekoza rangi ya mchanganyiko wa dhahabu na hudhurungi, huku mawingu yakionekana yametulia mithili ya busati iliyotandikwa. Na hapo ndipo Sheikh Nuruddin Kishki akaanza kutupa ladha za Quran.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ألم تر أن الفلك تجري في البحر بنعمة الله ليريكم من آياته إن في ذلك لآيات لكل صبار شكور.
Safari yetu ya kuvuka maji nayo ikatufikisha salama, na baada ya kupokelewa na wenyeji wetu tukaianza tena safari kuelekea katika mji wa Kizingitini. Jioni ya siku hiyo, Sheikh Nuruddin Kishki alianza kufanya mhadhara wake wa kwanza, mhadhara ambao uliufanya msikiti mkubwa wa Kizingitini kuonekana mdogo baada ya umati wa watu kuujaza msikiti huo hadi nje ya msikiti wakijazana mlangoni na madirishani kufuatilia mhadhara huo.
Hakuna undugu ulio bora, ulio imara, ulio muhimu kama undugu katika Uislamu, kwa sababu Allah ndio aliunganisha undugu huu.
Tangu siku hiyo hadi tunamaliza ziara, Sheikh Nuruddin Kishki hakupoa. Kila siku alikuwa akifanya mihadhara miwili katika maeneo mbalimbali ya kisiwa hicho cha Pate na baadhi ya miji yake, lakini ajabu ilikuwa ni wingi wa watu ambao walikuwa wakijitokeza kusikiliza mihadhara hiyo.
Ala ukhbirukum bitaisi almusta'ar, je, nikujulisheni juu ya beberu lenye kukodiwa? Mtume hapa hajakusudia beberu mbuzi.
Katika ziara hiyo kulishuhudiwa mambo makubwa yakifanyika, ikiwemo suluhu ya miji miwili ya Chundwa na Rasini kufuatia mauaji yaliyotokea kijana mmoja wa kijiji cha Chundwa kumuua kijana wa kijiji cha Faza. Ndipo Sheikh Nuruddin Kishki akiambatana na Sheikh Abu Hamza pamoja na wazee wa vijiji vyote viwili wakaamua kuumaliza mgogoro huo kwa kuwakutanisha wazazi wa pande zote mbili.
Waman yaf'al dhalika ibtighaa mardati llahi fasawfa nu'tihi ajran adhima, atakayefanya hivyo akakubali kuketi kwa ajili ya sulhu, kwa ajili ya kumaliza dukuduku, kwa ajili ya kutafuta radhi za Allah, huyo tutakuja kumlipa malipo mazito sana.
Bakari, naomba usimame. Haya.
Allahu Allah, Allah, Allahu.
Allahu Akbar. Takbir. Takbir. Takbir.
Haya mambo yaliyofanyika leo yalikuwa mambo ya ajabu sana, kwa sababu si rahisi jambo lifanyike hasa la kuua kwa muda mchache tu, alafu kupatikane mashehe wa kutoka sehemu za mbali kina Sheikh Nuruddin Kishki na wenzake, alafu waje wasuluhishe hili jambo na watu walipokee kwa roho safi, wenye kutendwa wakubali na wenye kutenda pia wakubali. Wallahi ilikuwa ni jambo la ajabu sana, na Mwenyezi Mungu hana ajabu.
Baada ya kukaa kwa siku takribani 4 mutawalian katika visiwa vya Lamu Mashariki, ziara yetu ikaanza kurejea nyuma kwa kufunga safari ya kurudi hadi katika kisiwa cha Shela
Na mtazamaji wa Kishki TV, alhamdulillah, hatimaye tumefika salama katika kisiwa hiki cha Shela kama ambavyo tuwashuhudia wageni wetu wakitupokea, na safari yetu alhamdulillah imekuwa nzuri sana kwa uwezo wa Allah.
Kwa kweli safari ya leo kidogo ilikuwa na misukosuko. Bahari ilichafuka sana kwa sababu kulikuwa na mvua, na kwa kweli mvua imetupiga sana mpaka tumerowana. Imefika sehemu hata kuona tulikuwa hatuoni mbele. Kwa hiyo tulijisalimisha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, hatukuwa na namna yote. Kinamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuvusha katika msukosuko wa bahari na hatimaye ametuleta salama salimina hapa Shela, na naamini ataendelea kutulinda na kutuhifadhi mpaka tutarudi salama salmin katika jiji letu la Dar es Salaam. Kwa kweli dawa yetu ni ya siku 10 huku visiwani pamoja na miji mingine kama vile Garseni, kama vile Malindi, kama vile Kilifi mpaka Mombasa. Sasa yaonekana watu wana hamu sana kiasi ambacho muhadhara mmoja hauwatoshi. Watu wanahitaji mihadhara miwili au zaidi kwa siku. Alhamdulillah, leo tulikuwa tuna muhadhara pale Siu, tumemaliza, na magharibi ya leo tuna muhadhara hapa Shela.
kabla ya kuvuka tena maji kurudi katika mji wa Gariseni. Ndipo tulipoagana na ndugu zetu ambao walitoka mbali katika miji ya Nairobi na Nakuru tuliokuwa nao kwa siku zote 4 visiwani Lamu.
Na ni tunasikitika sana kwa sasa vile tumefika wakati ya kuagana na Sheikh. Wallahi jonzi na moyo yanatuuma sana, tukutarajia itakuwa hivi, bali lakini lazima maisha iendelee pia na kila kitu iendelee. Tunamuomba Sheikh yetu Sheikh Abu Hamza, Allah muhifadhi na khairat ambaye ametufanyia, na Allah amzidishie, amlipe fi dunia wal akhirah. Akhi yetu ndugu yetu Sheikh Hassan ambaye amejitahidi tangu Sheikh amekuja amempokea na bado anaelekea, tunamuomba Allah amzidishie, amwekee baraka katika familia yake, baraka katika riziki yake na baraka katika chochote ambaye amewekelea katika wakati yake. Vile vile mandugu zetu ambaye tulisafiri nao wote ambaye tulikuwa tunashirikiana, Kishki TV, ndugu yetu Mash, ndugu yetu Omar Ng'ang'a, mashallah, mcha Mungu, wote inshallah tulishirikiana kwa dawa. Tunaomba Allah pia wazidishie, wameng'ang'ana vilivyo na alhamdulillah wametufurahisha. Na ndugu zetu kutoka Pata Island pale tukianza na Kizingitini, Faza, yote ambayo tumewatembelea CU, tunaomba Allah wahifadhi na wazidishie na aweze kuongoza inshallah. Ile dawa ambayo tumeifanya Allah aweze tulipia akhira yetu inshallah. Tumefaidika sana.
Tumepitia sehemu mingi sana, visiwani mingi sana, na tumefurahi, tumeona Waislamu vile wamepokea Sheikh. Watu wamefurahia sana zile da'wa wamepata, na pia mimi nimefurahi kuwa mmoja yao ambaye pia nimefaidika kuwa na Sheikh.
Hata hivyo, Imam wa Masjidul Jamia jijini Nairobi, Sheikh Jamaluddin Osman, ambaye aliungana nasi siku moja kabla safari ya kuelekea Gariseni, aliweza kutia neno juu ya maagano haya na Sheikh Nuruddin Kishki.
Mwanzo nafurahi kwamba nimeweza kuungana na Sheikh katika mji wa Shela, na ni mara ya kwanza tumeweza kukutana pamoja katika mji huu wa Lamu, katika visiwa vya Lamu. Sheikh jana aliweza kuzungumzia katika msikiti wa Jamia au msikiti wa Ijumaa, akasisitiza juu ya watoto kufundishwa Qur'ani. Akasema ikiwa una mtoto wako yosoma madrasa na madrasa hiyo mtoto hafundishi Qur'ani, mtoe madrasa hiyo, kwa sababu ilmu ni ngazi, na ngazi ya kwanza na daraja ya kwanza ni kujua kuisoma Qur'ani, na hivi ndio ilivyokuwa sunna na hali ya wema waliotangulia. Na ujumbe huo imeweza kukita katika moyo wangu na akili yangu, na akasema kwamba ukitaka watoto wakutetee siku ya Kiyama, wakukimbilie wala wasikukimbie, Wafundishe Qur'an. Ningependa mpate fursa mwende mkaisikize muhadhara hiyo inshallah.
Maagano haya yalikuwa kipekee sana, huku kila mmoja akipatwa na huzuni ya namna yake kutoka kupanda chombo kimoja wakati wa kurudi, lakini baada ya hapo kila mmoja akaondoka na chombo chake, na hata tulipokuwa majini tuliendelea kupeana mikono ya kwaheri, huku kila mmoja akiwa chomboni mwake hadi kafika mahali kuachana bila ya kuonana, kwani nasi tulikuwa tayari tushafika katika eneo la Mokowe.
Hapa ni Mokowe, sehemu ambayo tulifika mara ya kwanza kisha tukaelekea visiwani, na alhamdulillah tumerejea tena, kwa maana visiwani tayari tumemaliza ziara ya kidawa, na muda huu tunaelekea katika maeneo ya Gariseni, lakini Tekilindi, Malindi, Mombasa na mpaka kurejea nyumbani Tanzania. Tunashukuru kwa sababu hapa leo umeona mapokeo pia ya Sheikh Nuruddin Kishki vile ambavyo watu wameweza kumpokea. Na hapa kama unakumbuka tuliacha magari yetu, lakini muda huu alhamdulillah tushavuka kivuko salama, kwa maana ile boti, na muda huu tunarejea sasa katika maeneo mengine ya kidawa, ambapo huku si visiwani tena, na safari ya visiwani ndivyo ambavyo imemalizika.
Kituo kilichofuata baada ya hapo ilikuwa ni Gariseni, lakini kutokana na heshima tuliopewa na ugeni huu tukapata nafasi ya kukaribishwa katika ofisi ya mkuu wa wilaya katika kaunti ya Tana River, na haya ndiyo aliyokuwa nayo mkuu huyo juu ya ziara hii ya Sheikh Nuruddin Kishki.
Unachukua fursa hii kukaribisha hapa kwetu Kenya na haswa Tana River County, Tana Delta Sub County. Najua wewe ni mgeni wa kifahari. So vile Abdullahi alinipigia akanieleza kuna mgeni leo, na umeona ni vizuri kuja kabla hujaanza shughuli ambayo uko nayo, tembelea ofisi za serikali kupiga hodi kwamba useme niko. Ni muhimu sana kujua kwamba kuna mgeni.
Mheshimiwa DC, tunakushukuru sana kwa kutupokea. Tumefurahi kwa maneno yako mazuri. Wakenya ni watu wazuri.
Ziara hiyo ya kidawa ilikoma katika mji wa Mombasa baada ya kuhitimishwa kwa mihadhara yake katika msikiti wa Musa pamoja na msikiti wa Rahma uliopo Bakrani, ambapo kote huko kulishuhudiwa mafuriko ya watu. Lakini kubwa ni baada ya kumalizika dawa yake, kila mmoja alionekana akitaka kumsalimia shekhe kwa kumpa mkono na wengine kupiga naye picha. Kila lenye mwanzo halikosi mwisho wake. Ziara hii ilimalizika kwa amani na salama kwa kusindikizwa na wageni wetu akiwemo Sheikh Abu Hamza, Sheikh Muhammad Bahero pamoja na Sheikh Hassan Abdullahi, huku nao wakishindwa kujizuia kueleza hisia zao juu ya ugeni huu.
Mimi nasema ni sunna na uhalisia wa maisha kukutana na kuachana, na tunaachana kwa kifo, hii ni milele, na pia kuachana hivi ni kuachana. Lakini tushukuru Mungu, pamoja na kuwa tunaketi mbali na wale tunawapenda, lakini nyoyo zao ziko na sisi. Mwisho kabisa napenda kusema hivi, umbwa amepewa thamani ndani ya Qur'ani kwa sababu amesuhubiana na watu wazuri. Ndio kaona Allah katika Qur'ani akieleza watu wa Ashabul Kahf, anasema walikuwa watano wa sita umbwa, walikuwa saba wa nane umbwa. Kwa nini atajwe umbwa? Kuonesha kwamba amepewa thamani kwa kuwa amesuhubiana na wazuri. Na tunamwomba Allah tujalie kwa kusuhubiana na mashehe wetu nguli kabisa hawa, na sisi tuipate thamani hata kama kiuhalisia hatuna thamani.
Hakuna jambo ambalo ni zito binadamu kulifanya kuliko kumwaga mwenyeji wake ambaye anampenda. Nafikiri ingekuwa tuseme tuikatishe hii kuagana, tufanye shekhe arudi tena aanze tena upya, iwe ndio leo tuanza siku ya kwanza, ingekuwa vizuri. Salamu alaikum.
Mtazamaji wa Kishki TV, hapana shaka ziara hii imeleta tija kubwa sana kwa wenyeji wote waliopata bahati ya kusikiliza mihadhara hiyo na hutuba za Ijumaa. Yumkini hata wewe uliyekuwa unafuatilia ziara hii kupitia Kishki TV umekuwa ni sehemu ya wale waliojifunza mengi. Nami niendelee kuwarai mashehe zetu wasituache hivi hivi na wala wasichoke kulingania, kwa kuwa sisi ni mithili ya vipofu, hatuoni. Hivyo watupe fimbo nyeupe ili wasioona wasiweze kujikwaa na wanaoona watushike mkono. Nadhani kwa hilo huenda tukafika pale tunapotaraji. Asante kwa kuwa nami. Ndimi Abdullahi mwana wa Maalim Mashi. Ni murwa kamili kuwekeza pesa yako kwa ajili ya akhira yako, wala usione haya kutoa kidogo, kwani kuto kutoa kabisa ndiyo kudogo zaidi. Usikose kuichangia Kishki TV, nuru ya dini yako, kwa kile ulichojaliwa, ili yale matamu unayoyapenda kutoka kwetu yazidi kuwafikia. Hauthaminiki utamu wa raha mbele ya uchungu wa tabu. Sasa tusaidiane kwa pamoja kuipa nguvu Kishki TV izidi kusonga na kunoga. Changia sasa kupitia 46588888 na 0789445555. Hakikisha jina linasomeka Kishki Online TV. Kishki TV, nuru ya dini yako.